Mwanangu ananiita anko. Kuna kitu gani hapa? Okay. Lakini ni mwanangu, haiwezekani.
Baadhi huko.
Eh.
Vipi?
Poa, niambie.
Fresh, nimekuweka sana.
Hamna, sio sana.
Eh.
Kawaida.
Aisi, pole.
Poa, asante.
Mambo yanakwendaje?
Poa.
Uko fresh? Eh, no.
Karibu.
Asante, naona pata pata.
Mm.
Eh. Niambie shemeji yangu.
Poa.
Mambo yanakwenda?
Poa.
Aisi, nimekuweka sana.
Hapana, hata usijali.
Kweli eh?
Mm.
Pole.
Asante.
Eh, mbona umekuja peke yako?
Latifa ameenda kwenye mizunguko yake.
Ameenda kwa mzungu yake?
Mm.
Kwani hujamwambia kama nipo mjini tumeonana hivi?
Mimi nilimficha.
Kwa nini ulimficha?
Nilitaka nimfanyia kama surprise.
Ah. I say umekosea, wewe itakuwa umwambie kama tumeonana na hapa penyewe. Mimi kwanza nilijua leo unakuja naye.
Basi nitamwambia.
Ah. Latifa wangu jamani, nishamkumbuka sana unajua.
Kweli?
Yeah.
Haya.
Ah.
Sijali.
Ehe, okay, niambie.
Poa.
Mambo yanakwendaje lakini?
Poa, naona umepoa.
Ah, mimi si najua ndo vitu vyangu hivi.
Haya bwana, ehe.
Niambie mambo.
Habari za mjini zinasemaje?
Ah, habari za mjini fresh.
Mm.
Tuko busy busy, tuna biashara za hapa na pale, tunajua.
Hivi Shem, kuna kitu nimekumbuka.
Ehe, niambie. Kitu gani iko?
Nikuulize kitu?
Yeah, uliza.
Hivi Shem, unajua wewe kama una mtoto?
Mm. Na nini?
Una mtoto?
Mimi na mtoto?
Mm.
Na hapana.
Shem, wewe una mtoto?
Hapana, mimi sina mtoto.
Kweli kabisa unajua kama una mtoto?
Mimi sijawahi kuwa na mtoto.
Kweli kabisa?
Yeah.
Yaani ukweli ni kwamba wewe una mtoto na mtoto mwenyewe ni wa kike.
Unajua shemeji yangu unanichanganya sana.
Wewe ndio hivyo, ukweli ni kwamba una mtoto.
Hapana, mimi sina mtoto.
Ndio ukweli huo.
Unajua kama mimi sijawahi kumzalisha mwanamke yoyote yule mtoto. Sasa unanichanganya kwamba unaniambia kwamba mimi na mtoto na mtoto na mtoto. Au nilizaa na rafiki yako Latifa? Hebu samahani kidogo. Ah, mimi nimetoka ofisini mara moja. Ya, kuna mdada wa kazi yuko pale, wewe mpelekee huo mzigo afu utakuta. Ah, no, pesa nitakuja kukupatia mimi mwenyewe. Okay, sawa. Nakuja tu muda sio mrefu. Unasema mara moja nimetoka. Niambie shemeji yangu.
Ukweli ni kwamba wewe una mtoto, tena mtoto mwenyewe ni wa kike.
Unajua unanichanganya, yaani unaniweka njia panda. Unaniambia mimi na mtoto aliyakuwa mimi mwanamke niliye naye ni mmoja tu, Latifa rafiki yako. Sasa mimi sielewi kwamba nina mtoto na mtoto nimezaa wapi. Au labda maybe kuna mtoto umemwona anafanana na mimi hivi, ukahisi ni wa kwangu. No, mimi sina mtoto.
Hapana. Yaani yule ninayekwambia wewe kwamba una mtoto ni mtoto wako.
Ne.
Shem, mimi kuna sehemu nawahi.
Sasa unawahi wapi Shem? Sikiliza. Ngoja kwanza, sikiliza. Njoo ni Shem, sikiliza.
Hapana Shem, tutaonana siku nyingine.
Shem. Mbona unanichanganya sana? Unaniambia na mtoto na mtoto. Mimi na mtoto wapi?
Au nilizana rafiki yake kijijini nini huyu? Anyway. Mhudumu. Hebu chukua wako ili kwanza niondoke, nishanichanganya huyu.
Bibi, leo unanipikia wali.
Nimekupikia wali mjukuu wangu.
Nitakula.
Na unavyoupendaga mjukuu wangu.
Yaani bibi, kumbe unanipenda.
Nakupenda sana mjukuu wangu.
Hizi bibi sufuria niziweka wapi bata wanavuruga vuruga?
Peleka ndani mjukuu wangu, humu ndani bado pachafu. Si unaona pamebanana banana? Nashaziosha hizo, zipeleke huko ndani.
Ai.
Jamali kweli, Jamali huyu, Jamali wangu, Jamali naimjua mimi.
Sasa mimi lini nikakudanganya wewe?
Mbona afiki sasa?
Sasa atakuja jamani.
Au ndio hiyo pikipiki inakuja?
Jamali sasa hivi ana bodaboda. Jamali ana gari. Wewe subiri aje utamuona.
Zuu.
Kweli? Tena kama mtanashati huyo hatari ni blaza mimi.
Jamali wangu huyu. Wewe Zuu, hebu acha utani. Jamali huyu, Jamali wangu. Sasa mbona hafiki?
Subiri atafika. Sasa nikwambia anakuja. Yaani sasa kichwa kitakuuma. He.
Yaani nimeacha. Hivi unajua kama nimemisi?
Anafika. Anakuja.
Na vipi kuhusu mwanae?
Hapa. Siku ile mimi nakuja kukwambia hivi, na leo nimeonana na Jamali. Sawa? Nilimwambia, nikamwambia hivi, unajua kama wewe shemu una mtoto? Mimi sina mtoto. Sawa? Nikamwambia una mtoto tena wa kike. Mimi huyu kwanza mimi sijai kuzaa na mwanamke yoyote. Kibaya ni kwamba sikumwambia kama ni wewe ndio una mtoto wake. Kwa hiyo hajui kama ana mtoto.
Lakini mimi sitaki kumwambia sasa hivi.
Usimwambie kwa nini?
Unajua labda anaweza kuwa na mtoto wake mwingine huko.
We, nani kakwambia? Siku ile mimi napiga naye story ananiambia hivi sijai kuwa na mwanamke mwingine zaidi ya Latifa.
Yaani sijui naanzia wapi.
Ha? Wewe ulianzaje kumwambia nani boss Niza kama mtoto ni wa kwake?
Sasa nitaanzaje kumwambia Jamali mtoto ana mtoto wakati mtoto nishampaniza?
Hey.
Bana mimi sitaki kumwambia.
Unajua kule kijijini tulisema ule mtoto ni wa boss Niza kwa sababu ya kuzuga tu.
Sawa, hata hivyo Niza anajua yule ni mwanae.
Ah, chana na Niza bwana. Kipindi kile ndo alikuwaga na Niza.
Lakini wewe ndio ulinishauri nimpe mimba yule.
Wewe hivi mimba kipindi unakuja kuniambia ilikuwa ni ya nani?
Ya Jamali.
Sasa kwa nini tusimwambie ukweli? Wewe utauza damu mpaka lini?
Zuu, taanzia wapi kumwambia?
Hivi hujui kama damu ya mtu nzito? Yaani vile ulivyoweza kumwambia yule pale kwa sababu alikuwa na hela akuhudumie, ndio Jamali huyu utamwambia ukweli kama huyu mtoto wa kwake. Niza yule mtoto sio wa kwake. Tulimdanganya tu. Kwa nini tusiseme ukweli? Muda wa kusema ukweli umefika.
Mimi nitaweka wapi sura yangu wakati namwambia Jamali maneno yake? Alafu isitoshe, Jamali anaweza kuwa na mwanamke mwingine.
Hapana. Mimi nakukatalia. Kwa sababu siku ile tunaongea naye alikuwa anasemaje unajua? Nilimwambia, akaniambia hivi mimi kwanza sijawahi kuwa na mwanamke mwingine zaidi ya Latifa. Inamaanisha kwamba hata hapa hapa mjini hajawahi kuwa na mwanamke. Lakini hatujui.
Hivyo unajua wanaume.
Tayari umeshakuwa mkubwa wangu. Kungwi tena.
Dazumi ndo nakwambia.
Mimi ndo nakwambia Jamali hana mwanamke.
Hi Zuu. Wow. Latifa. Mambo. Za siku. Umependeza. Hem keti kwanza. Hem keti kwanza. I say.
Yaani hata siamini kama ni wewe.
Ni mimi hapa. Unajua nilikumisi sana yani.
Yaani unizidi mimi.
Kweli?
Nimekumisi mno Jamali.
Wow.
Lakini Jamali, siku zote upo huku.
Yes.
Hujai hata kunitafuta upatikani. Kwa nini?
Latifa, unajua nilivyofika mjini, yaani ile siku nafika tu nilipatwa na maswaibu.
Maswaibu gani?
Nimefika stendi nikapolwa na wahuni simu. Yeah. Kwa nilivyopolwa simu nikapoteza kabisa mawasiliano na nyie. Na ndio maana ukaona nipo kimya, lakini sio kwamba nilikuwa sikukumbuki, na kukumbuka sana mpenzi wangu. Yaani hapa penyewe nimeona kama bahati kuwaoneni yani. Ila nilikuwa nahangaika sana kuwatafuta kwa sababu nyinyi ni familia yangu, wewe ni mpenzi wangu, nakupenda sana Latifa, hilo unajua. Kwa hivyo, na kama unavyojua mjini nilikuja kutafuta pesa.
Pole maisha shemeji yangu kwa hilo tatizo ulilopata.
Asante sana shemeji yangu, lakini nimefurahi sana kuonana na nyie. Unajua nyie ni familia yangu eh?
Sasa shemu, mimi ngoja niende toilet kidogo.
Yeah. Ah, unaenda toilet?
Nakuja.
Ah, okay, sawa.
Jamali,
Yes, niambie.
samahani kwa hiki nitakachokwambia.
Samani ya nini tena? Usijali, ondoa shaka. Niambie, yeah. Mbona shusha pumzi? Vipi?
Nakupenda
Unanipenda? Wow. Nakupenda pia.
Jamali.
Yes.
Yaani mimi
Mbona unajikanyaga kanyaga Latifa? Kuna kitu gani? Zungumza, zungumza. Mbona hivyo? Kuna nini?
na wewe tuna mtoto.
Tuna mtoto? Unajua, mbona kama unanichanganya hivi? Unanivuruga. Una uhakika?
Pia na ushahidi ukiwepo.
Ehe, ehe.
Wakati tunaondoka kijijini,
Aha.
uliacha umenipa mimba.
Unajua hizi taarifa aliwahi kunipa rafiki yako Zuu, lakini hakuniambia kama nimezaa na wewe. Unajua yeye alichoniambia, aliniambia tu kwamba shemeji yangu wewe una mtoto. Nikamwambia mimi sina mtoto. Lakini akakazania tu shemu una mtoto, shemu una mtoto. Lakini akaniacha njia panda. Kwa hiyo kumbe, aha, sasa hapa nimegundua kitu. Kwa hiyo kumbe alikuwa anamaanisha mtoto huyo ni niliyezaa na wewe. Ulimpa jina gani? Anaitwa nani?
Sabra.
Sabra. Ana miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka 6.
Mbona kama unanichanganya Latifa? Una uhakika?
Jamali, mimi ndo nakwambia uliacha umenipa mimba. Kwani hutaki kunielewa?
Okay, sawa. Unajua taarifa ulionipa ni taarifa njema sana kwangu. Sana. Kwa hiyo kama na mtoto sawa. Sawa. Okay, na nimefurahi sana kusikia na mtoto, lakini je, Latifa una uhakika kweli ni mwanangu, ni damu yangu? Maana unajua nyie watu wa kike hamuaminiki nyie Latifa. Una uhakika ni wa kwangu kweli damu yangu?
Ndiyo, unataka iwe ya nani? Wewe si ndo mpenzi wangu au?
Lakini anyway, usijali. Kama mwanangu yupo, usijali. We kuwa na amani, kuwa free. Mimi sasa hivi jamani, mimi niko vizuri, nishajipata, sawa? Kwa hiyo ni kwamba kama mwanangu yupo kijijini, tutapanga siku tutakwenda kijijini. Sawa? Si una uhakika yupo mwanangu?
Ndiyo.
Lakini mimi ndo babake kweli?
Jamali.
Lakini nakuamini mpenzi wangu, seti. Najua unanipenda na mimi nakupenda, kwa hilo usijali. Sawa? Sasa rafiki yako mbona ameondoka muda mrefu hivi? Sio ameenda wapi? Ameondoka muda. Shem. Uliondoka ulienda wapi?
Nilikuwa naongea na simu.
Ah, ndio maana umechelewa kweli. Ah, unajua yani unajua ndio maana nasema kwamba mara kwa mara nyie ni familia yangu. Ya, sasa kuna taarifa hapa amenipa mwenzio Latifa, yani zimenifurahisha sana.
Taarifa zipi hizo?
Ah, nakumbuka siku ile tumeonana ukaniambia kwamba shemeji yangu una mtoto. Nikamwambia mimi nimezaa na nani? Wewe ukang'ang'ania. Nikamwambia shemeji yangu hapana, wewe ukang'ang'ania, lakini mwisho wa siku ukaniacha dilema.
Nilikuwa na wahi.
I say. Lakini sasa kumbe nimejumlisha matukio hapa. Latifa ndo anakuja kuniambia kwamba nilizaa naye wakati nimeondoka kijijini, nilimwachia ujauzito. Kumbe ndo ulikuwa na maana hiyo. Ah, I say na furaha sana. Hapa ameshaniambia kwamba na mtoto wa kike. Kwa hiyo Baba Sabra.